Yes, kumbuka ni Vibes za Mtaa, tuko live Mama Ngina hapa, sio? Na tumekuja kutembelea, kuna event kubwa hapa, na kando na hivyo yote, kabla sijaongea mengi, nimefika maskani hapa katika manti ya kula vyakula vya pwani. Nataka tuongee zaidi tujue ni nini. Naona jamaa wanatengeneza sijui ni mnyama gani vile yule. Anaitwa nani vile huyu mnyama? Vipi mambo brother?
Prawns, safi safi kaka.
Mambo poa?
Fresh kabisa.
Kwema?
Nashukuru.
Safi, naona mko kazini, sio?
Kabisa. Hao wanaitwa kamba.
Ehe. Hawa wanaitwa kamba.
Kamba, prawns.
Kamba. Bronze.
Prawns ya P prawns.
Bronze. Bronze anapatikana baharini, sio?
Ndio.
Uvuvi wake labda ni wa ndoano ama ni wa nyavu.
Hapana, wengine wanavua kwa nyavu, unaona ndio.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji wangu,
Naam.
tuko hapa leo live yani. Nataka niingie hapa katikati ndio tuongee naye.
Karibu, karibu.
Jitambulishe jina lako, labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omar, good boy, good boy.
So good boy, unasema huyu anavuliwa na
Na neti hiyo.
neti, huyu ni neti.
Ndio. Neti.
Aha, na hapo ndani naona kuna chungu, sijui chungu.
Ndio, hapa kuna mambo yenyewe sasa. Haya ndo mambo yenyewe haya. Huyu pweza huyu.
Anaitwa pweza, octopus.
Octopus. Unaona? Ndio.
Aha. Yes.
Ndio, hapa kuna supu yake.
Huyu pweza naye pia naye anachukuliwa, anavuliwa na nyavu ama ni ndoano?
Hapana, huyu anavuliwa na mkuki mara nyingi.
Mkuki.
Unazamia huko kwenye majabali yale, unamdunga ndio uweze kumshika.
Aha. Sasa kwa hivyo ndani ya maji pia kuna watu wanatumia pia chombo cha mkuki pia ndani.
Ndio, ndio.
Okay.
Lazima ndo uweze kumshika, sio kwa sababu akiingia kwenye mashimo yale na miguu yake ananata, unaona, anashika pale.
Okay.
Sasa kumtoa lazima utumie nguvu fulani, unaona. Ukishamdunga sehemu yenyewe labda kama jicho, unaona, ndo anapoteza uhai labda. Akishapoteza uhai inakuwaga rahisi kumtoa, unaona.
Okay.
Ndio.
Sasa huyu pweza kumwandaa kwake huo ni vipi?
Ndio. Ndio.
Ukishamshika kumwandaa kwake.
Huyu kumwandaa kwake lazima kwanza umuoshe.
Aha.
Ana tumbo fulani hapo, lazima umtoe uchafu.
Oh, tumbo.
Huo tumbo, huyu ana utumbo wake lazima umsafishe, umtoe uchafu.
Huyu sasa huyu.
Anakuwaga kama inki fulani, maji fulani anakuwaga kwenye huo utumbo.
Okay.
Sasa lazima umpasue, umsafishe ndo asiweze kuwa chungu pia, unaona.
Okay.
Unapomla usisikie ile uchungu. Unaona? Alafu lazima pia umpige yani, ndo alainike yani.
Okay.
Unaona, lazima ni mgumu sana.
Alaini, huyu ni mgumu. Natural yake tu.
Ni mgumu sana. Huwezi eti umpike tu hivi hivi bila huyu.
Huyu mnyama mdogo hivi.
Sio mdogo huyu, sio mdogo. Yupo mwenzake huku chini huku mkubwa ajabu. Unaona?
Mtazamaji wangu bana, tunasikiaga nyimbo nyama ya pweza ni tamu.
Ai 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 ai. Ndio wenyewe, ndio udambu wenyewe huo.
Nyama ya pweza ni tamu. Nyama ya pweza ni tamu. Hiyo nyimbo unasikiaga wao watu wa Coast wanapenda kuisifia Mombasani.
Sana sana mzee.
Sasa tupatie sifa zake huyu.
Huyu ni samaki kama samaki mwingine kwanza.
Huyu.
Unaona, ni samaki. Kwa sababu anapatikana baharini, kwa hiyo ni samaki. Unaona? Ila sasa sifa zake ni nyingi. Unaona, huku nje wenyewe wanasema supu ya pweza, so pweza mwenyewe yani supu yake yani.
Supu yake tu peke yake.
Inatia joto mwilini. Haswa haswa kwa wanaume hawa, inawasaidia sana kwenye mambo yao ya chumbani yani, ya faraga, wenyewe wanakwambia faraga.
Ya, ala, ndio huyu sasa, huyu anafanya mambo yote huyu, supu yake hiyo.
Unaona, huyu sasa vibaya sana mzee. Supu yake hata huyu pia ana umoto wake mwilini, kamba ndio.
Umesema huyu ni kamba. Aha.
Anatia joto joto fulani mwilini. Hii ni pia ni naweza sema ni Viagra fulani hivi, unaona.
Okay. Oh, huyu sasa wote wawili.
Wote wawili, huyu na huyu ndio.
Na huyu ana supu pia naye huyu ama? Huyu hana supu.
Huyu ana supu, ana supu.
Huyu ni kuchomwa tu.
Huyu ni umchome ama umkaange na mafuta, ndio.
Mkaange. Okay.
Ndio.
Mtazamaji wangu wewe ambaye hujaijua labda siri ya kamba. Kamba naye hachemshwi. Usije ukamkaanga, usije ukamchemsha alafu kaharibu mambo yote.
Ndio. Ukamchemsha sana.
Huyu kazi yake ni ku deep fry, sio eh?
Deep fry ama umchome kama hivi, ndio.
Ama kumchoma kama hivi. So, tukuulize labda hapa ndani ya Mama Ngina labda ni kwa nini labda umekuja katika hii event labda?
Ndio. Okay, hii event nimeambiwa ni ya culture, ni utamaduni.
Culture, yes. Yes, exactly.
Kwa hiyo kama ni utamaduni wa eneo la pwani, kwa pwani tunaashiria bahari. Unaona, so nimeonelea kuleta kamba na pweza ni utamaduni fulani wa pwani pia.
Exactly.
Unaona, kwa sababu ni wanyama wa baharini, na hapa ni pwani. Kwa hiyo nimeonelea bora niwaletee hapa ndo waone Pwani kunapatikana kitu gani gani, unaona ndio.
Kweli. Yes.
Wapo pia samaki, wapo pia samaki.
Okay.
Ndio, tunawachoma pia samaki.
Pia unawachoma pia.
Ndio.
Bana, sisi tuko hapa leo tumekita kambi. Mkiingia moja kwa moja Mama Ngina wanaweza kupata wapi hapa?
Karibu na msikiti, maana msikiti uko hapo, kwa hiyo sisi tupo opposite na msikitini hapo.
Karibu na msikiti. Upatana na Modi good boy.
Good boy, Omar good boy.
Omari good boy.
Ndio, ndio. Ndo mwenyewe huyo, au sio?
Omi, basi sisi tuko around, tunatetea around, lakini nitakuja nitakuja kumla huyu kidogo.
Au sio mzee? Safi. Karibu mjomba, karibu sana, nitakutayarishia.
Na supu yake nitaka nimle. Si ati kwa shughuli zingine, kumla tu, kuonja tu yani.
We karibu mzee.
Usije ukanuku vibaya wewe.
Karibu, karibu, karibu mpiga picha yetu pia karibu inshallah.
Au sio? Ah, safi sana. So wakikutaja labda mtu wa nje labda akiona hii video labda angetaka labda kupata service yako labda anaweza kupata vipi labda?
Sawa mzee? Ndio. Okay, nakuaga soko ndogo mjini hapo opposite soko ndogo, karibu na hall moja inaitwa Paris. Nakuaga siku ya Alhamisi, Ijumaa na Ijumamosi.
Aha, labda
Ndio, muda wa saa 9 hadi saa 12 hapo.
Saa 9 hadi saa 12.
Ya jioni.
Hapo watakuwa washatoka soko, washatoka
Nishamaliza kila kitu. Kila kitu yani, vitu vipo tayari.
ushawatoa, ushawachoma kila kitu yani.
Kabisa vitu vipo tayari yani. Ni wewe tu mlaji tunakutaka hapa.
Aha, so, na labda mtu akitaka kufanywa deliverance una deliver?
Pia naweza.
Aha, sasa unaweza wapatia
Ndio naweza. Namba yetu ya simu naweza kupea pia.
Waambie
Ndio. 0722 37 49 99. Kiingereza 0722 374 999. Sawa mzee.
bana, ukitaka
Good boy. Lakini kwa uhalisia zaidi tunaitwa Mr. B Choma.
Mr. B Choma. Mr.
Ndio, Mr. B Choma, ndio.
B Choma.
Au sio? Safi jomba.
Nakubali bruda.
Karibu sana, karibu sana.
Oe, deliverance inafika mara hiyo hiyo. Nakumbuka huyu jamaa ana deal na mambo ya seafood peke yake.
Peke yake, peke yake.
Seafood peke yake.
Ndio, hata ukitaka squid pia wanapatikana squid.
Joto mwilini. Squid.
Squid wale.
Squid.
Ndio, ngisi, ngisi.
Oe, ngisi. Ngisi.
Wanapatikana pia.
Ah!
Wewe tu call yako tuna deliver kabisa mzee.
Una deliver. Na bei affordable.
Ah, rahisi sana.
Hakuna sijui ati nini.
Wewe piga tu, agiza, ndio kabisa.
Utaongea na yeye, mtaelewana na yeye na utafikiwa mzigo wako. Bila shaka bana, nashukuru wewe kuongea na wewe. Wacha tutetie around bado nitarudi hapa, nimekwambia nitarudi hapa.
Iko sawa. Karibu mjomba, karibu sana kaka.
Poa kaka, pamoja bro.
Asante, asante sana.
Yes. Yes, ni vibes za mtaa, bado tuko around, tuna check check around katika cultural ya Mama Ngina na mengi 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 yatakujia. So usiondoke hapo, au sio?